Vingunguti na Vingunguti imeitika, ni njano na kijani. Kigelegele ndani ya nyumba. Kigelegele, upo vizuri ndugu yangu?
Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua. Ukinuna sisi tupo na Pacome, ukivimba sisi tuko na Pacome, useme mbovu sisi tuko na Pacome.
Kableach.
Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua, wananchi. I love you Yanga.
Kumekucha.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. There's no other team can compare with Young Africans.
Kumekucha. Kumekucha.
We are Young Africans, daima mbele nyuma mwiko, anunila nuno kinuno uwe na sababu.
Huu bleach. Kuna mtu alikuwa ananiambia kigelegele akiwa mbali kule. Hii bleach na hii bleach na hii jezi. Unaona kama jezi inakuja hivi yani. Nikamwambia, wewe hivi una masiana na kigelegele? Wewe unajionaje?
Asala.
Yaani wenzako wanakuona kama jezi.
Yani pote na pote, na mimi ndo nafurahi ndo na enjoy kwa sababu hawajanifananisha na jezi za ajabu, hawajanifananisha na jezi zenye asili ya waganga wa kienyeji, wagwaja hacheki kama vile.
Au hizi.
Ndio maana ni mambo haya.
Kwa hiyo yani bora tu mtu asikufanisha na jezi nyingine.
Wewe unaambiwa kijani ipo mpaka peponi. Wewe famasiala ni uwezo ukaweka moto juu ya moto. Yaani wale wenzetu rangi nyekundu wanawasilisha hatari. Sasa hatari juu ya hatari. Sisi watu wa amani, sisi watu wa raha, raha ni zetu sisi wa Young Africans, na ndio maana hata ukiangalia vivuli vyote vyenye miti yote huwa ni kijani au njano. Huwezi kukuta mti sijui mwekundu. Labda Christmas wenyewe ni mwekundu. Ni mweusi. Kuelekea Pacome Day watu tumelipokea jambo letu tulopewa mwongozo na klabu yetu na viongozi wetu tunawapenda, tuliwachagua sisi wenyewe, wametupa mwongozo. Hii ni Pacome Day. Sasa wananchi tunafanyaje? Chetu ni chetu, lazima tuishi nacho, lazima tukipambe, lazima tushikamane. Sasa ndio tumeingia mtaa kwa mtaa kuhakikisha tunaendelea kuipa thamani siku ya tarehe 24 kwenda kumuua Belouizdad, sijui Belouizdad, sijui Belo nani, atajua mwenyewe. Nasikia kashaingia leo. Kielele tu anawahi nini sasa? Yes, anauweza, sana anaujua.
Shuka, ameshuka wale mashabiki zake. Wenyewe wanasema tu 3 goals, 3 goals. Magoli matatu tena kama mwanzo.
Sasa ukizungumza na maneno ya Silidoli, sijui Silidoli, atajua mwenyewe.
Goal.
Sisi tulishampiga mtu goli 5. Unasikia tunarudia rudia. Aka, sisi tunaangalia mambo mengine. Yeye anakumbusha. Tatizo yenyewe Kiingereza ndio kilikuwa kinawapiga chenga. Sasa mimi nikwambie.
Kwamba hatujaelewa au?
Hamjaelewa.
Sawa na sisi ndio tumesikia tena unasema hatujaelewa.
Yaani zile siligoli walikuwa wanasemaje? Zile goli 3 zile. Yanga tuna wasiwasi wanarudisha. Kwa sababu Yanga game hii Yanga anashinda goli hizi 4 au hizi, yani au 5. Yani ukubali hali yako, ukatae hali yako, sikuchaguli chaguo.
Yaani kwamba
Huyu anakula goli 5 au hizi 4. Goli 4 wafungaji mwenye siku yake.
Pacome Zouzoua, Profesa 2.
Pacome Zouzoua anafunga goli hizi. Goli lingine anafunga nani? Aziz Ki. Goli la 4 anafunga Kennedy Musonda.
Mbona sijamsikia geti?
Assist ikitoka kwa Guede. Sasa wakijichanganya, hilo goli la 5 akufunga ni Guede, Joseph Guede.
Sema kama gari yake imewaka hii.
Mtajua wenyewe. Yote mnasema nyinyi.
Lakini wanasema ile striker mali ipo hapa tu, huku hamna kitu.
Yote
Umesikia hiyo?
kwa hiyo kichwa sio mwili wake sasa. Ndugu mtangazaji vipi? Kwa hiyo kichwa sio mwili wake.
Si nongwa za watu.
I'm asking you question. The head is not sio mwili wake. Kwamba basi tuondoe kile kichwa akae pembe.
Wao wanasema kwamba anatumia kichwa tu.
Au kuna watu wanaogopa vichwa. Kuna watu wanaogopa vichwa.
Vipi? Nenda ukaenjoy.
Wacha uoga. Wakae kimya wewe. Mnaogopa kichwa, ataendelea kuwadumbukizia tu
Kwanza wewe umemsikia mtani wako. Mtani wako anasema yeye anaenda kule bila nongwa, anapiga matokeo yake, anarudi anaenda kumaliza.
bila nongo. Sasa tuongee na watu waoga waoga, wangekuwa sio waoga wangecheza mechi zao. Wanaoga oga, wanadeka deka.
Wanasema wamewahi ili wakaweke mambo sawa.
Wanawahi wapi wakwende zao. Belouizdad kapiga mchezo wake karudi kaja hapa Tanzania. Sasa Yanga amepiga michezo two matches. Kacheza ya ligi kuu, kacheza na FA. Yes, ndio timu kubwa zinavyofanya. Nenda hata kwenye ligi za wenzetu Uingereza wapi? Premier sijui nini. Ndivyo wanavyofanya, mtu haweki mavipolo vipolo. Sisi hao ndo tumeamua kwenda vago.
Tumeamua kwenda mbali zaidi.
Mbali zaidi.
Yes, na watatuiga sana, wabaki hapo hapo. Sisi ndio Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Anamaliza hivyo Kigelegele, na kama nilivyokueleza hapo awali, hapa ni Vingunguti. Ukitizama nyuma yangu kule unaona rangi ambazo zimetapakaa ni kijani na njano. Hii inamaanisha kwamba shughuli ya siku hii ya leo ni ya wananchi Young Africa ama Young Africans Sports Club kuelekea mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad. Naitwa Jadu, Jackie Voice anakupa picha.